Hope upo vizuri kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho unakifanya kwa muda huu. Na kabla sijaenda mbele na kukumbusha tena, kwa sasa tunapatikana kupitia Instagram account ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayamu_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya zingine kuchukuliwa na bwana Instagram. Na nilichokuja kukusanua hapa ni kile ambacho amekiposti Esma Platnumz, dada kindakindaki wa Diamond Platnumz, akishare miji zawadi ambayo ametumiwa na Simba Diamond Platnumz kama zawadi ya siku ya wamama duniani. Of course kashare zawadi kede kede na akimshukuru kaka yake Diamond Platnumz kwa hizo zawadi. Lakini sasa baada ya yeye kushare hizo video akimshukuru kaka yake, kuna vijembe pia alitoa na ndivyo vimekuwa gumzo sana, kwa sababu vimempelekea kayaoga matusi mengi kutoka kwa mashabiki ambao wamempa za uso akimwambia wanapenda vijizawadi kutoka kwa kaka yao, na ndo maana wamekuwa wakimfungia riziki za kuoa kwa sababu tu wanahofu kwamba atakapooa basi watazikosa zawadi kutoka kwake Simba ama Diamond Platnumz. Kabla sijaenda kukusomea alichokiandika Esma, kwanza ona video yenyewe.
Dangote, unaona wivu wewe, si jana umeletewa na mimi nimeletewa jana usiku. Mbona kwa unaona wivu? Unataka kuchukua nini? Asante sana. Mdogo wangu katika siku ya wanawake duniani alini surprise na zawadi ya vitenge kutoka Nigeria. Wa, Madangote, vitenge vyangu vya Nigeria ujue. Pamoja na message kidogo hii hapa. Basi haters utawasikia, oh, sijui nini na nini. Happy Women's Day. Mdogo wako nashukuru kwa siku zote kuendelea kunipenda na kuhakikisha unaniunga mkono kwenye kila jambo jema nilifanyalo. I love you sis. Oh, I love you too mdogo wangu, nakupenda sana. Tuendelee kupendana ndugu. Mama Dangote asitugombanishe. Mama Dangote asije akatugombanisha. Unajua Mama Dangote akishaona ndugu wanapendana. Jamani, sasa Mama Dangote unaleta nini? Yaani wewe ili mradi tu uharibu. Lipstick sijaletewa, sitaki. Naomba uniache.
Kama ulivyoona, hiyo ni miji zawadi ambayo ameipokea Esma Platnumz kutoka kwa kaka yake Diamond Platnumz, hiyo ikiwa ni kumtakia heri ya siku ya wanawake duniani. Mind you, Diamond Platnumz mtu wa kwanza kabisa kumtumia zawadi alikuwa mama yake, akazishia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini watu wengi pia wakamgombeza kwamba kafanya kutoa zawadi kwa upendeleo kipindi hiki, so akaprefer pia kuwatumia dada zake Esma pamoja na Queen Darleen, lakini pia hata bibie Zuhura Othman wa Kopa nimeona pia naye kashare zawadi akimshukuru habibti wake. Sasa yeye Esma kwa upande wake, baada ya kushare hizo zawadi aliweza kuambatanisha na ujumbe akisema asante sana mdogo wangu, akamtagi Diamond Platnumz, kisha akamalizia kwa kusema kwa zawadi ya Superwoman, Mungu akutubariki, tuendelee kupendana hadi watu wa Instagram waone wivu watugombanishe. Sasa anamwambia kaka yake waendelee kupendana mpaka watu wa Instagram waone wivu wa wagombanishe. Sasa baada ya kusema hivyo, Diamond Platnumz akatiririka pale kwa comment section akimwaga ma emoji ya makopa, kisha akamuita sis, alafu Esma pia akareply kwa makopa kopa kama yote. Yes, na baada ya wao pia watu wengi wakacomment, wengine wakimuunga mkono Esma, wengine wakiponda. Basi tafulani tupu. Naomba nikusomee baadhi ya comment tu, lakini pia nakupa fursa wewe ya kutoa comment yako hapo kwa box la maoni. Fanya hivyo alafu mimi nitapita nisikie kile unacho wewe in mind, lakini pia nakukumbusha uendelee kusubscribe. So tunaenda moja kwa moja kwa comment. Kuna wewe umesema mimi nawapenda sana, lakini nyie sasa hivi ni watu mnaojulikana sana, hata huyo kaka yako ni star anayejulikana duniani kote. Mimi naomba kama mngepunguza uswahili kidogo jamani, unisamee, lakini kama mmekosea dada yangu. Sasa huyu anamwambia yes, anawapenda sana lakini wamezidisha uswahili, kile wanachokifanya ni kushow off na Leta mapicha picha, kwa hiyo haipendezi wao kama mastaa. Hehe. Jamani, shabiki kapata muhaho na anaropoka mazito sana sana sana. Kuna mwingine amesema punguzeni uswahili bwana, maneno gani hayo? Alafu huyu Esma mtafutieni mtu wa kumfundisha kuwa katika hadhi ya maneno yake kama Mswahili wa Yombo Buza. Sasa huyu anamwambia Esma amezidisha maneno, na yote haya kwa sababu tu katoa caption akisema watu wa Insta waone wivu wamgombanishe, na so amewakera wengi, na wengi wanamwambia apunguze uswahili kwa sababu tayari ni star. Kuna mwingine amesema mzungu angeandika tu thanks my brother, hata haikuwa na haja ya mambo mengi. Badilika, hizo level sio za kwako, tembelea jina la ndugu yako ni kubwa sana, na sio hiyo uswahili uache. So watu wengi ukitizama komenti zao ni kwamba hawajapenda kauli ya Esma ya kutoa hiyo comment, na wamemwambia kabisa huo ni ushamba na uswahili usokuwa na maana kabisa. Na mwingine anasema tuwagombanishe na nini? Kwanza mnagombanaga ndo tujuze. Ehe, sasa huyu anamuuliza wawagombanishe kwa kipi hasa, na kumbe wanagombanaga ndo atupe taarifa zaidi ili tuanze sasa rasmi kuwagombanisha vizuri. Kuna mwingine anasema mlishafanya asioe mletee zawadi nyie nyie tu. Huyo pia amemchamba akimwambia wamemfanya Diamond Platnumz asioe ili wasizikose zawadi. Jamani, jamani. Kuna mwingine sasa wagombanishe ili weje? Umu wenyewe watu hata hamna siku hizi. Huyo pia kachamba kihivyo. Kuna huyo amesema eti haters wanasikia kajizawadia mwenyewe. Huyo anatusanua kwamba Esma kajizawadia mwenyewe ili tu watu wa Insta waweze kuona. Hatari na nusu. Of course wengi hawajapenda caption yake imekaa kinafiki na wanamchamba kinomanoma. Kuna mwingine anasema ndio maana hamtaki aoe, mnataka zawadi kama hivi zije kwenu tu na mawivu yenu. Hebu mtafutieni mke atulize akili. Huyo pia akamchamba Esma, anamwambia wamtafutie Diamond Platnumz mke atulize akili na sio kumfanya aendelee kuwatumia wao mazawadi kama hivyo. Kuna mwingine anasema hata tukiona wivu ila hatuna budi kukupongeza. Huyo yeye kawa politely amesema tu anajisikia kuwapongeza na hana wivu kabisa. Of course watu wengi hawajapenda caption yake Esma, na wengi wamedili na hiyo caption, wamemporomoshia maneno hasa, huku pia wakimchamba kinomanoma kwa sababu ya kauli yake ambayo wengi hawajaielewa na imebidi waongee haswa. Sasa wewe una maoni gani kutokana na caption ya kwake Esma akichamba watu kwamba aendelee kutumiwa mejizawadi kama hivyo mpaka watu wa Insta waone wivu? Of course wengi wanasema hizo zawadi ndo zinawachanganya familia ya Diamond Platnumz, ndo maana hawataki kaka yao aoe kwa hofu kwamba watapoteza nafasi ya kutumiwa mejizawadi kama hivyo. Hebu fanya ku drop maoni yako kuhusiana na haya maoni ya watu, alafu mie kama kawaida nitapita nisikie kile unacho wewe in mind. Lakini pia natumia fursa hii kukukumbusha wewe ambaye mara zote umenionyesha mapenzi ya dhati na kunisapoti. Of course nafurahi kwa sababu unanisapoti. Tafadhali endelea kufanya hivyo, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie actually kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Usisahau tu na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa sina lingine lolote lile la kukwambia.